Geuke upande wa jukwaa kwa heshima kubwa, ni wasimamishe watumishi wa Mungu. Wakati wanaposimama, nitamkabidhi maiki mwalimu wa semina, ataomba kwa ajili ya mnenaji wa mahubiri. Karibu na Mungu akubariki.
Asante sana, asante sana. Makofi kwa Baba Askofu. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu uliyeviumba vitu vyote na umetuumba sisi watoto wako, tuko hapa jioni hii, tumeleta habari njema katika kijiji hiki. Mungu wetu, tunaamini malaika wamesimama katika mbingu, wanatutazama kwa hamu kubwa, wakishirikiana nasi katika kazi hii ya kuhubiri Injili mahali hapa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunanyamazisha kila nguvu zenye nia ya kujiinua kinyume cha kazi hii. Zaidi na mkabidhi mtumishi wako mnenaji wa neno la mkutano huu mikononi mwako, mtumie kama chombo chako. Roho za watu zipone, watu wafunguliwe, mizimu inyamaze, uganga unyamaze, shirikina unyamaze, chawi unyamaze, kwa jina la Yesu. Roho za kuchanganyikiwa zinyamaze, watu wafunguliwe jioni ya leo. Ni saa ya kutangaza kilio cha waganga, wachawi, washirikina, mapepo ya kila aina yanasetwa kuzimu. Tunajikabidhi sasa mikononi mwako na mleta mtumishi wako mikononi mwako kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Haleluya! Mkama asimwe, Mkama asimwe. Mungu wetu ni mwema sana. Wengi aliposimama kiongozi wa mama pale, nikaona kama anafanana na mamangu, nikatiwa moyo sana. Kiongozi pale mwenye kilemba pale, nikaona kama mamangu anavaaga vaga hivyo, mamangu mzazi, nikafarijika sana, nikajisikia kama niko nyumbani. Ubarikiwe sana mamangu, umenitia moyo kiasi fulani. Tunamshukuru Mungu aliye hai kwa siku tena ya tatu. Tunaendelea kuihubiri injili ya Yesu Kristo madamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kuihubiri tena injili. Nina uhakika na injili hii ya wiki hii ina majibu katika maisha yako, kwa sababu tunayemhubiri ni Yesu Kristo ambaye hashindwi na jambo lolote. Yesu Kristo mleta mabadiliko kwenye maisha ya watu. Hata kama hukupata nafasi ya kuokoka toka tulipoanza Jumatano, uwe na uhakika siku ya leo neema ya Yesu Kristo iliyofunuliwa iwaokoao wanadamu wote, siku ya leo itakugusa. Maana Yesu Kristo anataka makusudi yake watu wote waokolewe. Na ujumbe wetu mkuu wiki hii ni wokovu. Na muujiza mkuu kwenye maisha ya mwanadamu ni kuokoka. Hakuna muujiza mkubwa kwenye maisha ya mwanadamu. Hata kama utakufa ukafufuka bado haitoshi, lakini baada hapo ukaenda jehanamu. Hata kama utaupata ulimwengu mzima, ukapewa kijiji chote hichi, ukapewa na ziwa lote, lakini mwisho wa siku ukaenda jehanamu, haitakufaa. Lakini muujiza mkubwa kwenye maisha ya mwanadamu na zawadi kubwa Yesu Kristo aliyoileta maishani mwetu ni wokovu pekee. Kama kuna zawadi ambayo nimeielewa Yesu aliyotupatia hapa duniani ni wokovu. Na wewe ni shahidi, umepokea zawadi nyingi kutoka kwa mume wako, kutoka kwa wazazi wako, kutoka sehemu mbalimbali, lakini bado zawadi hizo hazilingani na uzima wa milele. Naomba tusome neno la Mungu kwa ufupi. Haleluya.
Kitabu cha Mathayo sura ile ya 24, tuanze mstari wa 36 hadi 41. Mathayo 24 mstari wa 36, tunaanzia hapo mpaka 41. Nasoma: walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile ilivyoingia, hata siku ile samani, hata siku ile ilivyoingia Nuhu, alivyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Mstari wa 40, wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. 41, wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Habari hizi naomba unisikilize kwa makini. Hakikisha siku ya leo unaitumia kwa faida. Nilipoanza Jumatano nikasema injili hii tunayoihubiri, kazi ya injili hii ni kukuonyesha ulikotoka, ni kukuonyesha ulipo sasa, pia kukuonyesha mbele yako unakoenda. Mbele yako unakoenda kuna sehemu mbili tu. Kuna sehemu ya watakatifu, mahali pa uzima wa milele, na mahali kwenye hatari ambako shetani ameandaliwa moto wa milele pamoja na malaika zake. Mungu ameruhusu injili hii ihubiriwe, uweze kuisikia, ili mtu mwenye masikio uweze kuona mbele yako kuna hatari ipo. Tunapohubiri wokovu, maana yake tumeleta usalama maishani mwako, maana yake tumeleta ushindi maishani mwako, maana yake tumeleta maisha ya umilele maishani mwako. Tunapotangaza ya kwamba jamani, kuna kuokoka, ya kwamba tunaleta maisha yako yawe salama. Na pia tunapohubiri ya kwamba iko hasara ya kutokuokoka, iko hasara ya kutokumwamini Yesu Kristo, iko hasara ya kumkataa Mungu, Mungu wa mbinguni. Jioni ya leo, mwana wa Mungu, kijana mwenzangu, baba mwenzangu, dada yangu, kaka yangu, mama yangu, ninakusihi Mungu akujalie, akupe macho, akufunulie leo, uione hatari iliyo mbele yako, uweze kukimbia huko, uweze kukimbia huko, ukimbilie jioni ya leo, uje kwa Yesu. Ndiko kwenye usalama wa maisha yako, ndiko kwenye usalama wa ndoa yako, ndiko kwenye usalama wa mume wako, ndiko kwenye usalama wa watoto wako, ndiko kwenye usalama wa mtaa huu, ndiko kwenye usalama wa Tanzania hii. Jioni ya leo, Mungu akupe macho, Mungu akupe ufahamu, Mungu akupe uelewa. Mungu aliyetusaidia akatufumbua macho tukapata kuona hatari iliyo mbele, hatari ya kumtumikia shetani, hatari ya kumfuata shetani. Mungu wa mbinguni, si mtu mnakusi mtu wananga nilo usikie jioni ya leo, usikie sauti hii. Mungu anakuhitaji. Wakati ninasoma habari za kuachwa, Mungu wa mbinguni, machozi akaanza kunitoka. Mungu ni wa mbinguni akutokee jioni ya leo. Ninakuombea mbele za Mungu aliye hai. Mungu akupe masikio ya kusikia, uepukane na hatari iliyo mbele yako. Nikawa nakumbuka kuachwa, kuachwa, oh rabakorobo, oh Mungu tusaidie. Nikakumbuka Musa alikataa, akasema hatuwezi kuondoka bila watoto wetu, hatuwezi kuondoka bila mali zetu. Hata sisi jioni ya leo injili hii tumeileta kwako, tunakataa Yesu atakaporudi kunyakuliwa peke yetu. Mungu tusaidie. Tunataka wakati wa unyakuo tunyakuliwe na watoto wetu, tunyakuliwe na wake zetu, tunyakuliwe na wazazi wetu, tunyakuliwe na viongozi wetu wa mitaa, tunyakuliwe na viongozi wetu wa dini, tunyakuliwe wote, asiwepo wa kuachwa, na utaokoka tu. Jina la Yesu halishindwi, ili mradi Mungu ametupa jina la Yesu, utaokoka. Tutakutoa tu huko uliko, tutauwasha tu moto huko uliko. Kile unachokitumainia leo nakwambia kitasambaratika tu. Hata kama kuna sehemu umejificha, injili ya Yesu itakuchomoa huko, injili ya Yesu itakutoa huko. Jina la Yesu Kristo tulilopewa lipasalo kuokoa wanadamu litakutoa huko uliko, utatoka tu. Yesu alipokuja duniani akaihubiri injili hii kama tunavyoihubiri leo. Uzuri wa Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu aliyekuumba hamhukumu mwanadamu bila ya kumwonya. Mungu ni Mungu wa haki. Na pia Mungu amesema ya kwamba hakuna kitu kitakacho bila ya kutufunulia watumishi wake. Kwa hiyo kabla hujafika kuhukumiwa, Mungu anasema na wewe. Kabla hujafika kwenye mateso, kabla hujafika huko unakoelekea, Mungu anakusii kupitia vinywa vyetu. Hata jioni ya leo, embu rudi huko unakoenda, njoo kwa Yesu. Mungu wa mbinguni ameanza kuinua watumishi miaka mingi iliyopita. Ameinua manabii, akainua na mitume. Hata wakati huu ametuinua na sisi wainjilisti. Tutaendelea kusema ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba kwa Yesu kuna usalama, ya kwamba kwa Yesu kuna uzima wa milele, ya kwamba kwa Yesu kuna uponyaji wa maisha ya mwanadamu, ya kwamba kwa Yesu ndiko msaada unaopatikana tele wakati wote. Kila anayemkimbilia Yesu, Yesu anampokea. Yesu alipokuja duniani, katika mahubiri yake akarejea tukio la kipindi cha gharika, kipindi cha Nuhu. Akarejea kusema ujumbe ule ule. Sehemu nyingine Biblia anasema hakuna kitu kipya, ni marudio. Yesu akasema kwa habari ya siku hizi za mwisho, ni habari nzuri kwa watu ambao tayari wamejikabidhi kwa Kristo.
Maana Yesu atakaporudi, Biblia inasema watanyakuliwa. Na Yesu atakapokuja hapa duniani, hatakuja kunyakua dini wala madhehebu, atakuja kunyakua watakatifu. Yesu akaanza kusema kwa habari ya Nuhu. Wote tumesikia habari za Nuhu alivyomtumikia Mungu kipindi chake. Nuhu, Mungu alimuongoza akatengeneza safina, akaihubiri Injili ya kwamba Mungu amesema ya kwamba yupo karibu kuiangamiza dunia kwa njia ya gharika kama tunavyohubiri leo. Wanadamu wakapuzia. Yamkini wengine walikuwa wanaishi karibu na ziwa kama hivi unavyoishi, walikuwa ni wazoefu wa kuogelea. Waliposikia gharika wakasema tutaogelea. Yawezekana wengine walikuwa wanaishi karibu na milima kama hii, waliposikia gharika wakaona ya kwamba tutapandisha milimani. Siku atakayokuja Yesu, mbinu zako zote hazitakufaa kitu. Hakuna ujuzi kwenye maisha ya wokovu, katika maisha ya mwanadamu. Ujuzi uliopo kwenye moyo wa mwanadamu ni wa Mungu pekee. Nuhu akamtii Mungu akatengeneza safina. Biblia inasema ya kwamba ilipofika wakati Mungu amemwonya Nuhu, akamwambia aingie, akatangaza watu kuingia. Watu hawakujali, wakaziba masikio. Wenye kuoa waliendelea kuoa, wenye kulewa waliendelea kulewa, wenye kufanya uzinzi waliendelea kufanya uzinzi. Wakadharau, wakaona hayo ni maneno ya Nuhu. Hawakujua ya kwamba ndani ya moyo wa Nuhu Mungu ameweka neno lake kama ilivyo leo. Wengine wanasema hayo ni maneno ya mhubiri, na kuambia hapana, sio maneno yangu, ni maneno ya Kristo. Na Yesu Kristo amesema neno hili halitapita mpaka litakapotimia. Mwanadamu utapita, lakini neno la Bwana litaendelea kuishi, litaendelea kudumu, litaendelea kunena, litaendelea kuongea, halitapita kamwe. Mungu wa mbinguni akusaidie jioni ya leo. Naongea na mwanadamu mwenye masikio upate kusikia, mwenye ufahamu upate kuelewa. Naongea na mtu, wewe sio mwanadamu, upate ufahamu leo. Mungu akupe neema upate kuona hatari ya kuachwa na Mungu, upate kuona hatari Kristo atakaporudi utakuwa wapi, mwana wa Mungu? Jioni ya leo ninakusihi, neema hii usiichezee. Salimisha maisha yako kikamilifu kwa Yesu Kristo. Milango bado iko wazi. Nuhu akaanza kupaza sauti, Nuhu akaingia, watu wakakataa. Binadamu alipokataa akasema sawa, ila si umewaambia. Mungu hafanyi jambo bila kusema, hafanyi. Mungu akamwambia sawa, pamoja na kwamba safina ni kubwa, wanadamu wamekataa, ingiza tu ndege, ingiza wanyama. Wakati na tafakari, ni ajabu, safina imetengenezwa kwa ajili ya mwanadamu, lakini Mungu akaingiza wanyama na ndege. Na leo hii nikawa napiga picha Yesu wakati anaondoka akasema, naenda kuandalia makao nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, nitarudi kuja kuwachukua. Je, Yesu atakaporudi kutoa watu wake, je, watakaokuwa wako tayari kutwaliwa ni wangapi? Ni wangapi? Ni wangapi? Ni wangapi? Mungu wa mbinguni, hebu piga kofi uliokoka.
Shangilie, maana Biblia inasema ya kwamba, Biblia inasema msifurahie kwa sababu ya pepo zinavyowatii, msifurahie kwa sababu ya magonjwa mnavyoponywa, msifurahie kwa sababu ya miujiza na ishara mbalimbali, lakini Yesu akasema furahieni kwa sababu majina yenu yako mbinguni. Tunahubiri leo kwa furaha kwa sababu majina yetu yako mbinguni. Tuna furaha, tuna furaha, pia tuna uhakika kwa jina la Yesu Kristo ambao hawajaokoka, uwezo ni ule ule uliotuokoa sisi utakuokoa na wewe jioni ya leo. Yesu wetu hajabadilika, nguvu zake za kuokoa ziko pale pale. Umkubali Yesu tu jioni ya leo. Kutana na wokovu wa Bwana, kutana na neema ya Bwana, kutana na baraka za Bwana, kutana na uponyaji wa Bwana, kutana na uzima wa Bwana, kutana na ushindi wa Bwana, kutana na Mungu wa mbinguni akufungue jioni ya leo, akuponye jioni ya leo hapo ulipo, kwa jina la Yesu kaokoke, kwa jina la Yesu katubu, kwa jina la Yesu kabadilishwe, kwa jina la Yesu Kristo moto wa Roho Mtakatifu ukushukia hapo ulipo, uanze kukufinyanga, uanze kukubadilisha, uanze kukutengeneza, uanze kufuta sura zako. Yesu Kristo, tunamhubiri Yesu Bwana anayebadilisha. Tumehakikisha wewe Yesu anabadilisha waliokuwa majambazi, leo hii ni wahubiri wa Injili, leo hii ni wazee wa kanisa. Waliokuwa wachawi Yesu amewaokoa Bwana, leo ni wana maombi. Waliokuwa makahaba akina Mariamu wakawa watumishi wa Bwana. Huyo ndio Yesu Kristo tunayemhubiri, maana kazi za Yesu ni kazi halisi, ni kazi za uzima, ni kazi za ushindi, ni kazi za uponyaji, ni kazi ambazo haziwezi kufanyika kwa mikono ya mwanadamu, ni kazi zinazofanywa na mikono ya Mungu aliye hai. Kwa jioni ya leo Yesu Kristo yuko kazini, yuko mahali hapa. Tunamshukuru Yesu wetu, maana neno lake linapohubiriwa huwa anashuka kuthibitisha. Yesu wetu thibitisha kuokoa watu hawa leo, kuponya watu leo, ponya ndoa za watu hawa leo, okoa nyumba za watu hawa leo, ponya Mungu wa mbinguni wa baba hawa. Yesu Kristo, thibitisha Bwana neema yako ya wokovu, neema yako ya uzima, neema yako ya uhai. Mungu wa uzima, thibitisha kwa baba yule, thibitisha kwa mama yule, thibitisha kwa binti yule, thibitisha kwa mtoto yule, maana wokovu ni kwa kila aaminiye, maana wokovu ni kwa kila aaminiye. Yeah! Yesu Kristo ninampenda, anasema nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Leo hii ninahubiri Injili kwa kila kiumbe. Samaki wa ziwani nao wanasikia, na kuambia hata samaki wanasikia. Nyangumi alisikia akambeba Yohana. Oh, rabasaka sindarabakurumu. Huyo ndio Yesu tunayemhubiri jioni ya leo. Mungu wa uzima, tunaihubiri Injili kwa kila kiumbe leo, kipate kutubu, kipate kupona, kipate kuokolewa, kipate kubadilika. Maana Injili ya Yesu Kristo ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa wahaya, kwa waaminio. Injili ya Yesu Kristo ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa Wanyiramba. Hata leo hii Yesu amemwokoa na Mnyiramba, naye ni mhubiri wa Injili. Maana Injili ya Yesu Kristo ni uwezo wa kipekee, ni uwezo wa kiungu unayeokoa kwa kila aminie, kwa Myahudi, kwa Myunani, kwa Mtanzania, kwa Kagera hii. Wokovu umeshuka hapa Lwanganilo. Yes, wokovu umeshuka hapa Lwanganilo. Mvua za baraka zimemiminwa hapa Lwanganilo. Yesu Kristo ametembelea jioni ya leo hapa Lwanganilo kukutana na maisha ya watu wake. Yesu Kristo yuko kazini. Piga makofi.
Kwa Yesu. Ihubiri. Kuna wakati milango itafungwa. Nuhu alihubiri, watu wakagoma. Mungu akaingiza wanyama, akamwambia jaza wanyama, haina shida, ingia na familia yako. Hebu jioni ya leo ingia kwa Yesu na familia yako. Ingia kwa Yesu na nyumba yako. Ingia kwa Yesu. Usiache mume wako nje. Usije ukatwaliwa peke yako. Hakikisha unatwaliwa na watoto wako. Hakikisha unatwaliwa na mume wako na wazazi wako. Ndio maana injili imekuja. Tunahitaji Yesu atakapokuja tutwaliwe wote. Nuhu akahubiri, wakati ukafika, wanyama wamemalizika kuingia, Mungu akafunga mlango. Wale ambao hawajui nyakati na majira, wale wanaochukulia mzaha hata wakati injili inapohubiriwa. Unajua kuna watu wanacheka, lakini kicheko chako kitageuka baada ya miaka miwili mitatu kilio cha milele. Ungelijua ungelilia, wala hungelicheka, ungelijililia hasira ya Mungu iliyowashwa mbele yako. Nuhu akaingia, Mungu akafunga mlango. Na Mungu akifunga, kibinadamu angefunga, Nuhu angewafungulia. Unajua wanadamu tuna huruma fulani. Unafikiri jambo jepesi kuona kwamba wewe unatwaliwa ndugu yako anaachwa? Kama una uwezo unajua unaweza ukamkamata. Lakini kutakuwa hakuna jinsi, hakuna msaada. Kwa hiyo watu walipoingia, Mungu akafunga mwenyewe. Mungu akatimiza kile alichokinena. Akaachilia maji. Mvua zikaanza, mabombe yakaanza kutirisha. Wale wajanja ambao walizania ni masiara wakaona mvua haikatiki. Hali ikaendelea kuwa ngumu. Wakaona ya kwamba maji yanajaa, kila mahali panajaa. Wengine ndipo wakaanza kukumbuka kwenda kuingia kwenye gharika. Na kwambia bado hujachelewa, kimbia leo kuingia kwa Yesu kabla milango haijafungwa. Hawakujua Mungu ni Mungu wa majira, ni Mungu wa nyakati. Huwezi kumpangia Mungu ratiba. Nilikutana na mtu mmoja akaniambia, shemeji, unajua ameolewa. Ananiambia, shemeji, unajua mtumishi wa Bwana, sasa nina mwanaume wa nje, nikifikisha kama miaka 45 hivi ndio sasa nitatulia niwe na swala nyingi. Wewe tena anasema bila aibu. Nikawa namwangalia, ni jirani yangu, nina mwanaume mmoja tu ananisaidia saidia visendi fulani. Nikamwangalia, pepo. Unajua jamani, huko duniani ambao hamjaokoka poleni, ambao hamjaokoka poleni sana. Yamkini unaweza kukuta mpaka hata vitoto sio vya kwako. Nakwambia, unazania mke wako wa kwako au mume wako wa kwako peke yako, kumbe hata rafiki yako ndio anayekula na wewe. Siku unakuja kugundua, unataka kujua, unajua nini sasa? Si mmekataa kuokoka? Kwani watu ambao hawajaokoka ni waaminifu? Unajua mtu ambaye amekataa kuwa mwaminifu kwa Mungu sio rahisi kuwa mwaminifu kwa mwanadamu. Sijui kama unanielewa. Kama mtu amekataa kuwa mcha Mungu, sio rahisi kukuheshimu wewe. Mcha Mungu maana yake si mtu ambaye ana heshima. Sio rahisi kama mtu hamheshimu Mungu, hamjali Mungu akakujali binadamu wewe. Hamna kitu kama hicho. Ni busu za uongo tu mkifika nyumbani. Mtu mmoja akasema kama watu wanavyochemka, kama kungelikuweko kakengele fulani kanafungwa nyumbani, ukifika tu kapige kelele ijulikane huyu jamaa, na teknolojia hiyo ipatikane, angalau itasaidia saidia hata walio nje. Kama umechemka kaweko tu mlangoni wa nyumba, ukifika tu kaanze kingola huu, Kwa hiyo Mungu akafunga mlango. Lakini jioni ya leo tunakukumbusha, tunakuonya ya kwamba iko siku Mungu atafunga milango. Wahubiri wa leo unayetuona hautatuona tena, hautamwona askofu huyu, hutamwona mchungaji huyu, hutaona wapendwa hawa wanaoimba hapa leo wanarukaruka, wakati watakuwa wameshanyakuliwa wanarukaruka pamoja na Yesu Kristo. Na kuambia hapa duniani patakuwa pamebakia na watu wote ambao ni wapagani watupu. Sijui dunia itakuwaje. Watatembeleana kuangalia pale mwenzake ametolewa na mwenzake amefanya. Dunia itabaki ya wachawi. Dunia itabaki ya walevi. Dunia itabaki ya wazinzi. Sijui patakuwaje. Hebu piga picha. Lakini jioni ya leo nakuomba tena, mwana wa Mungu, Mungu akusaidie, akupe neema upate kusikia. Mungu wa uzima aliyetusaidia sisi, uione hatari iliyo mbele yako, maana tunaona uchungu tutakapotwaliwa, alafu wazazi wetu hawapo, tutakapotwaliwa alafu watoto wetu hawapo, tutakapotwaliwa kaka zetu na dada zetu hawapo. Ndio kama ilivyokuwa kwa yule tajiri na Lazaro, alipofika kuzimu akajikuta yuko kwenye hatari, aliyemdharau duniani ndio akamkuta yuko mahali ambapo anapata faraja za Bwana. Yale mateso aliyopata duniani yamekwisha kupita. Yule tajiri akaanza kukumbuka, yamkini hakuna nafasi nyingine tena ya kwamba hata mtu tu arudi kwa ndugu zangu apate kuwahubiria, kaka zangu na dada zangu wapate kuokoka. Na jibu la Mungu jioni ya leo hii, usipoisikia injili tunayoihubiri, hakutakuweko na injili nyingine, hakutakuweko na injilisti wengine, hakutakuweko na manabii wengine, hakutakuweko na mitume wengine, hakutakuweko na maskofu wengine. Injili hii sikie jioni ya leo. Hebu njoo kwa Yesu, tengeneza maishani mwako ili Yesu atakaporudi akukute uko tayari kuokoka. Maana yake ni kukata tiketi. Maana yake huwezi kusafiri kama hauna tiketi. Huwezi kupanda basi la watu kama hauna tiketi. Na kuambia jaribu hata leo, utashushwa tu. Ni zaidi ya mbinguni, huwezi kutania. Kule mbinguni hakuna walevi, kule mbinguni hakuna wazinzi. Maana wazinzi wakiingia kule, waharibifu wakiingia kule, watataka kubaka hata malaika. Malaika walivyotembelea Sodoma, watu wakataka kubaka hata malaika. Mwanadamu ni wa ajabu, mwanadamu ni wana vituko. Na kuambia kule mbinguni, mbingu ni ya watakatifu. Jioni ya leo tumeileta injili takatifu, tumelileta neno takatifu, tumelinena leto la uzima, tumemleta Yesu Kristo kwako maishani mwako, ambaye mtakatifu. Hata kama unaona huwezi kuishi maisha ya utakatifu, yuko Yesu Bwana atakuwezesha kuishi maisha matakatifu. Yesu anapokuokoa hakuachi peke yako, anakuachia na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu wake, akusaidie kuishi maisha matakatifu. Tumeshuhudia kama nilivyosema, wako watu walikuwa waovu hata kwenye Biblia, wakina Sauli walikuwa wafai, walikuwa wanalitesa kanisa. Ndipo Baba wa mbinguni akashuka mzima mzima, akamshukia Paulo. Ninamuomba Yesu Kristo aliyemkamata Paulo, aliyemkamata Sauli, akukamata wewe mchawi siku ya leo, akukamata wewe mzinzi siku ya leo, akukamata wewe kahaba siku ya leo, akukamata wewe mganga wa kienyeji siku ya leo, ukamatike kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, Paulo alivyokamatwa na kuambia ujanja wote, usomi wote ukaisha, barua zote za kukamata wanafunzi ukaisha. Alipokamatwa akawa kipofu. Jioni ya leo ukawe kipofu kwa dhambi na Ukawe na macho kwenye uzima. Jioni ya leo tunaachilia ukipofu kwenye njia za dhambi, usizione tena. Tunafungua macho yako upate kuona njia za uzima, upate kuona maisha ya Kikristo, upate kuona maisha ya kupasayo, upate kuona maisha ya utakatifu. Jioni ya leo, yeye aliposhuka Yesu kumshughulikia Sauli, Biblia inasema akakamatwa pale pale, akaamuliwa na kubadilishwa kutoka kuua watu kuwa mhubiri wa Injili. Injili unayosikia, muhusika miongoni mkubwa wa kueneza Injili duniani ni Paulo aliyekuwa ameshindikana. Kwa Yesu hakuna anayeshindikana. Hata kama mume wako amejaribu, amekuwa akikudunda ngumi, amekuwa ni mtesaji wa maisha yako, lakini jioni ya leo ukimlilia Yesu Kristo, ukimleta Yesu Kristo kwake na kuambia kwake hakuna ambacho hakiwezekani. Kwa Yesu Kristo yote yanawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, yasiyowezekana kwako, kwa Yesu yanawezekana. Na jioni ya leo yanaenda kuwezekana kwako, yanaenda kutimia kwako, yanaenda kubadilika kwako. Na achilia neema ya uzima mpya. Na unaona upako wa wokovu ukushukia hapo ulipo. Naona upako wa kufunguliwa kwa watu. Naona upako wa kuokoka kwa waganga wa kienyeji kwa jina la Yesu Kristo. Naona upako wa kuokoka kwa wachawi kwenye eneo hili kwa jina la Yesu. Neema ya Yesu inatembea kule waliko wachawi wanabadilishwa, kule waliko wazinzi wanageuzwa kutoka kwenye uzinzi kuwa watumishi wa Bwana, kutoka kwenye uaji wawe wahubiri wa Bwana, wakawa eneza neno la Bwana, kutoka kwenye matendo ya giza wawe kwenye matendo ya nuru. Kama ilivyo leo hii tunaihubiri injili ya Yesu Kristo kweupe kweupe, sio sirini, sio gizani, tunaihubiri nuruni. Maana injili ya Yesu Kristo ni nuru Bwana, lazima tuihubiri nuruni, maana ni habari njema, maana ni habari za uzima, maana ni habari za mafanikio, maana ni habari za ushindi, maana ni habari ambazo ziletao uzima kwa mwanadamu akiamini. Huyu ndiyo Yesu Kristo. Biblia inasema wakati ngoja, nimekumbuka kitu kimoja. Wakati Sauli amekamatwa, Biblia inasema kanisa likapata raha. Jioni ya leo Sauli wa mtaa huu akakamatwe. Sauli anayesumbua maisha yako akakamatwe kwa jina la Yesu. Yesu mwenyewe akamkamate. Tunahitaji kuona raha kwenye maisha ya wamama hawa. Tunahitaji kuona raha kwenye maisha ya baba hawa. Tunahitaji kuona raha kwenye maisha ya familia zetu. Tunahitaji kuona raha Bwana kwenye maisha ya wazazi wetu. Kurudi wazazi wetu wamelewa, tunahitaji kuona raha wakirudi wanaimba pambio za Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama yeye. Baada ya kurudi watu wanayumba, baada ya kurudi watu wamejikojolea. Tunahitaji Yesu wetu, shuka Yesu wetu, tukamatie wakina Sauli wetu, tukamatie wakina Sauli wetu kwenye mtaa huu, kwenye eneo hili, kwenye mtaa huu, kwenye maisha yetu. Wale Sauli anayesababisha watu wanakosa raha kwenye mtaa huu, jioni ya leo kwa jina la Yesu akakamatwe, kwa jina la Yesu akakamatwe, kwa jina la Yesu. Tunarusha upako pale pale alipo kwa jina la Yesu. Tunarusha moto, kamba zote zilizomfunga zikaungue kwa jina la Yesu. Wale wakina Sauli wanaologa mtaa huu, Yesu wetu tukamatie hapo ulipo. Tunahitaji watu kuona wanaishi kwa imani. Tumechoka kuzika watu kabla ya wakati wa Mungu. Tunahitaji kuzika watu ambao Kwa mapenzi ya Bwana. Tunafunga leo hii kuzika watu vifo vya kulazimishwa na wachawi. Tunafunga kwa jina la Yesu. Mapenzi ya Bwana yakatawale maishani mwako, mapenzi ya Bwana yakatawale juu ya nyumba yako. Jioni ya leo ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, hutakufa bali utaishi. Kama ni kufa, ufe kwa faida ya Yesu Kristo. Kama ni kufa, ufe kwa mapenzi ya Yesu Kristo, lakini hautakufa kwa mapenzi ya wanadamu. Tuko kwenye viwanja hivi tunatangaza Bwana, maana tumepewa mamlaka na mbingu wenyewe. Tunafungulia uzima ndani mwako, kisha tunafunga vifo visivyo na maana juu ya maisha yako. Narudia tena, hutakufa bali utaishi, utahubiri matendo makuu ya Bwana. Mungu akupe nafasi ya kuishi tena. Hutakufa. Tutahubiri ushindi wa Bwana, tutahubiri neema ya Bwana, tutahubiri wokovu wa Bwana mpaka watoto wetu waokolewe, mpaka mama zetu waokolewe, mpaka dada zetu waokolewe, mpaka wazazi wetu waokolewe. Hatutakufa kufa kidhembe. Hata wewe jioni ya leo nakwambia usife kidhembe kwenye dhambi. Njoo kwa Yesu Kristo, utaishi kwa mapenzi ya Bwana, utaishi tu kwa neema ya Yesu Kristo, utaishi tu kwa mkono wa Bwana. Kama Yesu Kristo akiwa upande wako, nani wa kukugusa Bwana? Kama Yesu Kristo akikushika mkono, nani wa kukutoa kwenye mkono wa Yesu Kristo? Oh, rikarabakorobo, oh, rabasaka. Yesu ni mzuri jamani, tumeonja uzuri wa Yesu Bwana, tumeona Yesu Kristo, tunajua Yesu alikotutoa, tunajua Yesu alipotuleta sasa, tunajua Yesu anakotupeleka ni kwenye ushindi wa milele, ni kwenye paradiso, ni kwenye mbingu mpya. Tunajua tunakoenda, hatupotezi muda. Ndio maana tunahubiri kwa nguvu zote, ili Kristo atakaporudi jioni ya leo, tunakualika uwe miongoni mwa watu ambao Yesu Kristo atakaporudi usije ukaachwa, uwe ni miongoni mwa watu wa kunyakuliwa. Biblia inasema wawili watakuwa kondeni, mmoja ataachwa, mwingine atanyakuliwa. Yesu anasema kwamba wawili watakuwa na saga, mmoja atanyakuliwa, mwingine ataokoa. Lakini kwa neno la Bwana jioni ya leo, hebu okokeni yote. Yesu atakapowakuta kama ni mke na mume, muweze kunyakuliwa wote. Yesu amekuwa akiinua watumishi kwa muda mrefu kuleta ujumbe kwa mwanadamu. Huu ndio ujumbe wa jioni ya leo, ya kwamba iko hatari mbele yako. Kuna siku wahubiri hao nao na injili unaiona hutaisikia. Yawezekana mke wako ameokoka na mdharau, kuna siku atakuacha kitandani. Yawezekana kuna watoto wako, kuna mume wako anakuambia habari za wokovu, unaona leo wewe ni mwanaume ndevu. Hakuna ndevu wala nini, siku atakavyorudi ndio utaelewa. Wapo ambao walikaidi, Mungu akafunga milango mwenyewe. Wakati mambo yanakuwa magumu, wanatamani kwenda kuingia, haiwezekani tena. Hebu nisikilize mwana wa Mungu, kuna wakati mwana wa Mungu, ninakusihi tena mbele zako, ninapiga magoti mwana wa Mungu, walanganila maisha yako usiyacheze. Kuna wakati ambapo wakati ulio mbele yako utatamani kufanya mambo mapya, hayatawezekana tena. Saa yako ya kufanya mambo mapya ni siku ya leo. Hebu sikia sauti. Yesu akirudi leo, utakuwa mgeni wa nani? Yesu akirudi leo, utaenda wapi? Mwana wa Mungu, kaka yangu, oh Rabbi, oh, utakuwa mgeni wa nani? Utaenda wapi dada? Utaenda wapi mama? Utaenda wapi baba yangu? Watu wakinyakuliwa, watu wakitwaliwa, kuna kunyakuliwa. Neno Wa uzima, Injili imewekwa siri mbele yako, lakini Yesu ameruhusu, amekuja kukuletea ujumbe jioni ya leo. Yamkini hujui, baada ya sauti hii kuna unyakuo peke yako, kuna kuondolewa peke yako. Hebu njoo kwa Yesu, usiukose uzima wa milele. Ukiukosa uzima wa milele, umeteketeza maisha yako yote. Ora koromolisika. Mungu tusaidie Bwana. Oh Baba wa uzima, Injili Bwana tunayoihubiri jioni ya leo, neno lako lisianguke bure, neno lako lisipite bure Baba, likalete msaada kwa ndugu zetu, likalete msaada kwa anayesikia, likafungua ufahamu. Oh Mungu tusaidie Baba. Oh, lisi oh, liasaka orindarabakorobo. Baba tusaidie, Mungu tusaidie. Tumeacha kazi zetu, tumeacha Mungu wa mbinguni wake zetu Bwana, tumeacha biashara zetu kwa ajili ya roho hizi, kwa ajili ya ndugu zetu. Yesu utakaporudi Baba, tuondoke wote, tusaidie jioni ya leo, niwapate wazazi wangu, niwapate kaka zangu, niwapate dada zangu. Oh Yesu mwenye uwezo wa kuokoa, tenda maajabu yako Bwana, tenda miujiza yako Bwana, tenda mfalme wetu amani. Fungua macho ya mama yule, fungua macho ya baba yule, fungua macho ya binti yule Bwana. Oh, tusaidie Bwana. Mungu akupe macho jioni ya leo, uone hatari iliyo mbele yako. Mungu wa uzima anakuonya jioni ya leo, iko hatari, siku inakuja. Biblia inasema watu watakuwa wanaoa, watu watakuwa wanaendelea na shughuli zao, Yesu atarudi ghafla. Mungu wa mbinguni tusaidie, maana hatujui saa. Unatutaka tujiandae. Tumeileta injili hii kuandaa mioyo ya watu wako, kuandaa mioyo ya watu wako Bwana, wakuandae Baba kwa ajili ya kukupokea. Naomba kupitia injili Yesu, tenda makuu Bwana wa uzima, watu wako Bwana wajiandae kwa habari ya unyakuo, wajiandae kwa habari ya kukupokea, wajiandae kwa habari ya makao mapya, wajiandae kwa habari ya uzima milele. Jioni ya leo Baba, tuko mahali hapa kwenye viwanja hivi Bwana, tunaomba na ndugu zetu jioni ya leo ukawapokee kwenye kitabu chako cha uzima Baba, tusaidie Bwana, kazi yetu mfalme ikawe timilifu jioni ya leo, kazi ya watumishi wa kanisa hili Bwana Baba ikawe timilifu kwa watu wa mtaa Bwana, mioyo yao ipone, njia zao zipone, ndoa zao zipone kwa jina la Yesu, wakawe na uzima kwa jina la Yesu, wakakujue kwa jina la Yesu, wajikabidhi kwako kwa jina la Yesu, wajitoe kwako leo kwa jina la Yesu, wakukimbilia leo kwa jina la Yesu, waje kwako Bwana. Baba, tunaomba macho yetu yapate kushuhudia, wadogo, vijana, wa mama, wa baba, wazee, jioni ya leo wasikie injili hii, tupokee ndugu zetu, utukute kusanyiko hili yote Baba, tuko tayari Bwana, asiwepo akuachwa, iwe baba, iwe mama, iwe watoto wetu Baba, tunaomba neema yako iliyofunuliwa iwaokoao wanadamu duniani pote ikafunuliwe kwenye maisha ya watu hawa. Mungu wa uzima, waelewe Bwana kwamba wao ni mali yako, ya kwamba wao ni watu maalum kwa ajili yako, uliwaumba kwa ajili ya mapenzi yako, uliwaumba ili wakutumikie, uliwaumba ili wawe wacha Mungu, uliwaumba ili wawe watu wa maombi, uliwaumba ili wakusifu, uliwaumba wengine wao watoaji, wengine wahubiri kama mimi, lakini leo hii wanahubiri kwenye vilabu, wanahubiri kwenye madisko, wanatumia Baba vipawa hivi ulivyoweka vya asili vibaya. Neema yako Yesu tunaomba jioni ya leo, husika Bwana, tunahitaji vipawa vya ndugu zetu jioni ya leo vije kwako Bwana, vikutumikie wewe Kama ulivyobadilisha vipawa vya watu mbalimbali waliokuwa wafai wakawa watumishi wako wakakufaa. Yesu uliyenibadilisha, niko hapa Bwana, tunahubiri wokovu ambao wa kwanza kuokoka hata sisi tumeokoka Bwana. Tuko jioni ya leo tunaomba neema ya Yesu Kristo mahali hapa iwaokoao wanadamu wote. Jioni ya leo ukaokoke, jioni ya leo upokee muujiza wako mkubwa kuliko miujiza yoyote. Muujiza hata wa kuolewa ni mdogo maishani mwako, yamkini kuolewa kwako huo muujiza unakupeleka kwenye maradhi ya kuambukizwa ukimwi tu na huyo mwenzio, lakini jioni ya leo uko muujiza wa wokovu unayokupeleka kwenye raha ya milele, unayokupeleka kwenye uzima wa milele, unayokupeleka kwenye furaha ya milele. Ukiokoka ni furaha kuliko furaha ya ndoa, kuliko furaha ya kula, kuliko furaha zozote hapa duniani. Wokovu ni furaha, wokovu ni raha, wokovu ni uzima, wokovu ni amani. Wokovu, wokovu, wokovu ni umilele Bwana. Kauli mbiu yetu hapa wiki hii ni wokovu, ni wokovu, ni wokovu, ni wokovu, ni wokovu kwa wamama, ni wokovu kwa wababa, ni wokovu kwa vijana, ni wokovu kwa watoto, ni wokovu. Tutaondoka. Yesu tujalie utakaporudi Bwana, hata kama ni wakati huu, tuondoke wote. Damu yako Yesu inayonena mema, inayonena ushindi, ninaita damu yako inayoweza Bwana kulipa kila fidia kwenye madeni na vifungo mbalimbali juu ya maisha ya watu. Wako watu mahali hapa walifungwa kwa njia ya damu za namna mbalimbali, kwa njia ya sadaka za namna mbalimbali. Jioni ya leo tunakuinua Yesu kama Musa alivyomuinua nyoka wa shaba, nasi mahali hapa jioni ya leo tunakuinua Yesu. Kila akutazamaye apate kupokea, kila akutazamaye apate kufunguliwa, kila akutazamaye apate kupokea muujiza wake. Asante Yesu. Polisi. Yaani mwanadamu, upendo wa Mungu nashangaza, sijawahi kuona upendo wa Mungu. Ameanza kumhangaikia mwanadamu muda. Ingelikuwa ni binadamu ningeshaachana naye muda mrefu. Lakini Mungu anaangalia, angalia gharama watu wanavyojitoa wana wa Mungu kwa ajili tu akuhubirie wewe upone, ili wewe usalimike. Jioni ya leo ni nafasi ya ajabu sana Mungu amekupa. Mie naishi Dar es Salaam. Siku moja nilitembelea kwenye saa 8 za usiku hospitalini. Nilipofika hapo, nilienda kwa ajili ya maombi maalum mtu mmoja. Lakini nilivyoomba tu, nilishangaa hodi nzima anahitaji maombi. Leo hii nakwambia unapembelezwa, unaitwa, una miguu, unatembea. Mwanadamu kweli, kwa ajili ya uzima wako. Mungu akupe macho. Mwenye masikio na asikie. Mwenye masikio na asikie jioni leo. Nikaona watu wote wanamhitaji Mungu wakati wamechelewa. Kuna wakati utatengwa, utahitaji kukutana na watumishi hutawaona. Leo hii ni kama vyepesi kutusikia. Wengine tumetoka Dar es Salaam, unijui wala mimi sijawahi kukanyaga hapa. Mungu ameruhusu neema ya ajabu. Ametuunganisha na watumishi hawa sio kwa akili za kibinadamu. Usipoelewa haya, usipoelewa leo, wakati Yesu anaenda Yerusalemu, alipoutazama akaanza kulilia, akasema, Yerusalemu, Yerusalemu, yamefichwa machoni pako, laiti ungelijua jinsi watakavyokuzingira waweze kukuangusha, jinsi ungelijua huyo leo anayekushawishi usiokoke ndio anakukalia usiku na kwambia kimbilia kwa Yesu. Huyo leo anayekushawishi usiokoke ndio ambaye anataka kuvunja amri za 10, amri za Mungu kwenye mwili wako. Unajua watu wanavunja amri za Mungu kwenye miili ya watu. Suna message wewe. Nakwambia unaokoka nini? Mtu anavunjia amri za Mungu kwenye mwili wako. Tena dhambi, unajua dhambi ni aibu. Dhambi zingine hata kufanya mtu mpaka anavua nguo. Mnapozini si mnavua nguo? Nakuwa nini?
Wachawi nao nasikia wanarukaga uchi. Ni laana za ajabu. Kwa Yesu tunaabudu, kwa Yesu tunatumika, tukiwa tuko vizuri, tukiwa tuko safi, tunamtumikia Mungu, tunamwabudu Mungu tukiwa na akili nzuri. Lakini ukiwa huko nje, Biblia nasema huko nje wako waongo, wako wazinzi, wako wahalifu, wako wezi, wachawi ndio usiseme. Huko unakong'ang'ania huko kuna wezi tu watupu, kuna wazinzi tu watupu, kuna wachawi tu watupu. Njoo jioni ya leo ujiunge na kundi la wana wa Mungu wanaoenda mbinguni, ili Yesu akishuka, ili muweze kuondoka pamoja. Asante Yesu. Naenda kuhitimisha, sichukui muda sana. Naenda kuhitimisha. Siku hiyo Biblia nasema ni siku ambayo hakuna anayejua. Ni siku Mungu kaiweka kwenye mabano, maana wanadamu angelijua, angeliona Yesu amekaribia ndio angetubu. Unajua wako watu leo hii wana afya zao nzuri, hawamtaki Yesu, wanataka kumkimbilia Yesu mpaka wakishapigwa wewe wamebaki mifupa mitupu, ndio wanakuja kwa Yesu. Njoo kwa Yesu jioni ya leo ukiwa na nyama zako, ukiwa na nguvu zako, ukiwa na uchumi wako. Njoo kwa Yesu kama ulivyo, njoo kwa Yesu. Sio Yesu akupokea makapi. Umalize radha zote duniani alafu Yesu ndio anamletea makapi. Njoo na wewe utumike. Jioni ya leo tunakukumbusha kwa habari ya siku ya mwisho, maana Biblia inasema mnapoona mambo haya mjue yamekaribia, siku ya mwisho imekaribia. Ishara Yesu alizisema, mnapoona magonjwa ya kila namna yanatajwa, mnapoona vita, falme na falme zinafitinika, mnapoona upendo wa wengi umepoa, wewe ni shahidi, huna upendo kabisa hata kwa wako, hata kwa wazazi wako huna upendo. Hiyo ni ishara maishani mwako ya nyakati za mwisho. Hizo ishara unapoziona ni kwamba watu leo hii wako bize na dunia. Na kwambia ndugu yangu, hebu ikimbie aibu, aibu ya siku za mwisho. Siku ya mwisho itakuwa ni siku ya aibu. Kila matendo unayoyafanya yatafunuliwa, kila kazi unazozifanya zitasimama zikuhukumu. Jioni ya leo naomba unisikie, Mungu wetu ni Mungu wa haki, hana upendeleo, hapokei rushwa, anahukumu haki. Kila mtu atalipwa sawa sawa na matendo yake. Kila mtu atapokea sawa sawa na kile alichokipanda. Unachokipanda maisha mwako, oh Mungu wa mbinguni, ndicho atakachokivuna. Jioni ya leo ninakusihi, ushauri wangu, panda wokovu kwa Yesu Kristo uvune uzima. Panda wokovu kwa Yesu Kristo uvune umilele. Panda wokovu kwa Yesu Kristo ukatwalie pamoja na Mungu. Jioni ya leo ikimbie tamaa ya mwili, ikimbia hiyo zinaa, kimbia huo ulevi, kimbia huo uchawi, kimbia hizo roho za mauaji. Mungu wa mbinguni anakujua, Mungu wa mbinguni anakujua. Jirani yako aliyeibiwa, wewe ndio uliyeiba, anajua. Mungu anajua wewe ndio mharibifu wa watoto wa wenzio. Wenzio hawana raha, walitarajia kusomesha wanafunzi, wewe unaharibu. Mungu anakuona, Mungu anakuona, Mungu anakuonya. Acha jioni ya leo, njoo kwa Yesu. Usiharibu maisha ya watoto wenzio, usiharibu ndoa za Wenzio hawaelewani kwenye ndoa, wewe umeingilia, wewe umeingia katikati kwenye ndoa za wenzio. Leo ndoa ya mwenzio inateseka. Yesu amekuona, Yesu anakuona, Yesu anakuona. Ndio maana ameleta injili hii. Wenzio wanayumba, wenzio wanateseka, wewe unachekelea kutesa ndoa milele. Yako mateso yanakuja mbele yako usipotubu jioni ya leo, usipotubu jioni ya leo, ninatangaza wewe unayenisikia hapo mahali hapa, usipotubu ukakaidi sauti hii, ukaenda tena ruka ndoa za wenzio, ukakamatwe kwa jina la Yesu. Pale ambapo utakuwa umezani umejificha, kumbe uko kweupe, Mungu akuangazie nuru yake, Mungu akufichue pale penye maficho. Unapojificha ukifanya mambo ya gizani, ukifanya dhambi, Mungu wa mbinguni, jioni ya leo tunaomba Mungu atusikie hili. Wewe unayekaidi mapenzi ya Mungu, ukakamatwe kwa jina la Yesu, ukakamatwe kwa jina la Yesu. Na wewe leo utakayejaribu kuruka na ungo, tunafunga ungo wako ukadondoke juu, ukavunjike miguu, ukaharibikiwe na gari lako uko juu, network zote zisikamate kwenye anga la kichawi, mitandao yote ya kichawi tunaangusha leo, tunaangusha leo kila madishi ya kichawi. Utakapopanda gari lako utazania madishi yanasoma ya kupoteze, ukadumbukie kwenye ziwa kama ilivyodumbukia meli, kwa jina la Bwana, ruka ndege kwa jina la Yesu. Ukazania unatua kwa anayemfuata, kumbe unatua kwenye maji. Sikia mwana wa Mungu, jioni ya leo Mungu anakuonya, badilika, njoo kwa Yesu, acha dhambi zako, tubu dhambi zako, geuka leo, bado ikaliko neema, bado nafasi, hujachelewa, bado milango iko wazi. Kuna wakati milango itafungwa. Simama hapo ulipo, milango itafungwa. Naomba Mungu tujalie. Oh rabataka, oh linda rabakuria. Mungu wa uzima, jitwalie utukufu Bwana. Ni wewe unaoweza moyo wa mwanadamu, ni wewe uliyemuumba mwanadamu, hakuna anayeweza kumbadilisha mwanadamu. Ni wewe peke yake uliyemuumba, ni wewe peke yake uliyejitoa Kristo, ni wewe peke yako unaoweza Bwana. Husika juu ya wazazi wetu, tunahitaji kuondoka na wazazi wetu. Mungu akusaidie utazame neno hili kwa ukubwa na kwa uzito. Kama Yesu atarudi leo, wewe ukaondoka, ndugu zetu akabaki, wazazi wetu akabaki, wake zetu akabaki, jirani zetu akabaki, lakini chini ya ninakuomba mwana wa Mungu, hebu njoo utengeneze na Bwana. Kama Yesu atarudi leo, tuweze kuondoka wote. Kama Yesu atashuka leo, maana hajasema wakati. Wakati wa Bwana ni wakati wowote. Majira ya Bwana ni majira yote. Hebu jioni ya leo sikia sauti hii. Sikia sauti hii. Usiufanye moyo wako kuwa mgumu, usifanye shingo yako kuwa ngumu. Utaifika mahali pabaya, utajuta maisha yako milele, hutapata mtu wa kumlaumu. Unajua, kama hatungelihubiri ungesingizia hawakutuhubiria, lakini jioni ya leo injili tunayoihubiri, utakaposimama ikuhukumu, itakaposimama utamuona mtumishi wa Bwana Makusanya anaihubiri injili ya kukuokoa. Itasimama ikuhukumu, itasimama ikuonyeshe jinsi ambavyo ulikataa kumtii Mungu, jinsi ambavyo ulikataa mapenzi ya Bwana, jinsi ambavyo ulikataa ukaendelea kumng'ang'ania shetani. Utasingoa kila sababu, shetani naye atakukimbia, shetani naye atakukataa. Kila mtu atajililia mwenyewe, kila mtu ataombolezea mwenyewe, kila mtu ataangalia, maana mateso atakuwa kwa kila mtu, maana maumivu atakuwa kwa kila mtu. Lakini jioni ya leo mwenye kujiponya ni wewe mwenyewe. Njia ni nyepesi, njia ni nyepesi, njia ni nyepesi.
Njia ni kumwamini Yesu Kristo tu. Biblia inasema Bwana, watu wengi wanafarijiana eti kaburi ni mlango wa kuingia mbinguni. Na kuambia hapana, jioni ya leo mlango wa kuingia mbinguni ni kumwamini Yesu Kristo. Njia ya kuingia mbinguni ni kumwamini Yesu Kristo. Yesu ndiyo njia ya kumwona Baba. Yesu ndiyo njia ya kufika mbinguni. Yesu ndiyo njia ya kufika kwenye maisha ya milele. Yesu ndiyo njia pekee. Usidanganywe, hakuna wokovu kwenye madini, hakuna wokovu kwenye madhehebu. Wokovu uko kwa Yesu Kristo. Ndiyo maana niko mahali hapa, sijawahi kuitaja dini yangu hata siku moja. Nimepata nafasi ya kumtaja Yesu anayeokoa, anayeponya, anayebadilisha. Niko mahali hapa ili uokoke. Tuko mahali hapa ili upone. Tuko mahali hapa ili upate Yesu, ili usalimike, ili upate hifadhi, ili maisha yako yakawe salama. Sogea kumbe. Wakati amemchukua yule binti akafa kwenye chumba chake. Yule binti alipofariki, yule kijana hajui kwa yule binti. Ita marafiki zake, akaanza kuwauliza, tufanyeje, nitasemaje kwa huyu mtu? Rafiki zake wakamshauri, wakamwambia kuondokana na kesi jambo ni dogo tu, tununue sanduku. Waliponunua sanduku, wakamweka yule mwanadada, wakambeba kama anaenda kuzika. Wakati wamembeba kama anaenda kuzika, si unajua ukarimu wa Tanzania, kawa wanapokea. Kila alipokuwa wakipokea watu wale vijana wanakimbia, wanawaachia. Kila akipokelewa na huyu kubeba, wao wanajiondoa taratibu. Mwisho watu wameongezeka, wameongezeka, wameenda mbele, kufika mbele njia panda, wakawa wanaulizana tunaelekea njia ipi? Wakati wanaulizana, wanawaangalia waliobeba hawawaoni. Ndivyo itakavyokuwa dini yako siku ya mwisho. Utamtafuta aliyekuletea dini, hutamwona. Jioni ya leo tumekuletea Yesu, hatujakuletea dini, hatujakuletea dhehebu. Hebu mpokee Yesu. Dini pasipo na Kristo ni hasara. Unaposema Mkristo, maana yake unafanana, uko kama Kristo. Kristo sio mlevi. Kama unasema Mkristo lakini bado ni mlevi, ni uongo mtupu. Tuachie Kristo wetu. Ni mwizi. Wapo wengine ni wachawi, mpaka anasema mzee wetu wa kanisa mchawi. No, na kwenye kanisa la wachawi hapo kuna Mungu. Achana na ibada za kichawi. Watu wanapokuja kwa Yesu wanatupa uchawi. Watu wanapokutana na neema ya Yesu Kristo, hata kama yuko mchawi hapa akisema ameokoka leo, tunataka utoe uchawi hapa, tuuone, tuuchome, ndio tutajua kweli ameokoka. Waganga na wachawi walipoihubiriwa Injili wakaielewa, wakaona uganga wao sio chochote, wakaona uchawi wao sio chochote, wakaona kumbe maisha aliyoishi hayafai, wakaona haya ni mambo ya ajabu. Wako wengine mpaka walitamani kununua vipawa vya Roho Mtakatifu, wakatamani neema ya Mungu, ndipo alipotoa, Biblia wanasema wakatoa hata vitabu vyao vya kichawi na uganga vikachomwa moto. Jioni ya leo naomba wewe mchawi, lete uchawi hapa tukauteketeze. Hata kama wewe unauogopa, kwa Yesu Kristo hauna nguvu. Hata kama ulitishiwa siku ukiuharibu utakufa, tunakutangazia haufi, utaishi. Yesu yuko juu ya uchawi, Yesu yuko juu ya mizimu, Yesu yuko juu ya miungu yote. Yesu ni mfalme wa wafalme, anatawala mbingu na Dunia. Yesu Kristo anatawala nchi zote, mabara yote. Yesu Kristo yuko juu, ufalme wake. Mwanaume alipofufuka akatangaza, nimepewa mamlaka duniani na mbinguni, nendeni ulimwenguni mkafanye wote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Tuko mahali hapa kusajili wanafunzi wa Yesu Kristo. Tunayo mamlaka kutoka juu mbinguni ya kukusajili, ya kukuandikisha, ya kukupatanisha na Yesu Kristo. Jioni ya leo, njoo kwa Yesu, usije ukaachwa. Hebu tafakari, kama Yesu atashuka muda huu, utakuwa mgeni wa nani? Hebu tulia, tafakari kama binadamu mwenye akili timamu. Mungu amekupa nafasi nyingine ya kujiweka mahali salama. Tafakari. Wakati na tafakari, machozi yalianza kutoka. Nikaanza kumkumbuka mama yangu hajaokoka. Nilipomwona na mama yule kajitambulisha, nikasema mama yangu aliyoko Singida, Mungu wewe kule upo. Machozi yakawa nilidondoka, niko hapo madhabahuni, nikakumbuka ndugu zangu, nikakumbuka wadogo zangu. Kumbe Yesu atakaporudi, Baba, watu wataachwa. Ninakusihi Mungu, hebu tupe ufahamu katikati ya kusanyiko hili Bwana. Kuna siku ya kuachwa, kuna siku ya ajabu, kufumba na kufumbua. Itawatokea kama kipindi cha gharika, itatokea Bwana. Yesu akasema yeye haijui wala malaika haijui, hiyo ni siri ya Baba wa Mungu wa mbinguni. Yeye amekupa nafasi ya kujiandaa jioni ya leo. Oh, siku utakapoona ndugu zako hawapo, utatamani ufanye ungo wako na upae wafate, hautaweza tena. Kuna nyakati ngumu, Biblia inasema watakaoachwa watatamani wakati huo hata kufa hawatakufa, watatamani kuangukiwa na milima lakini haitaangukia. Watajaribu kujiunga, utaona mateso lakini hautakufa. Mateso unayoona sasa, usipuuze neema ya Mungu, usipuuze mwaliko wa Mungu. Oh, Yesu Baba mbinguni, uliyetufunua sisi Bwana, ukafungua macho yetu, ukafungua ufahamu wetu. Naomba fungua mama hawa, naomba fungua baba hawa, naomba fungua watoto wetu. Oh Mungu wa mbinguni, usipotusaidia wewe, nani atakayewasaidia watu hawa? Maana mambo haya ya wokovu yako juu ya wazazi wetu, maana yako juu ya viongozi wa dini, maana yako juu ya serikali za mitaa. Unayeokoa wokovu unapatikana kwako Yesu. Tusaidie Bwana. Nataka kuomba jioni ya leo na wale watu walio tayari, Mungu wa mbinguni, kuandaa maisha yao. Ninakusihi mwana wa Mungu, Mungu akupe leo hekima ya kumjua, Mungu akupe leo ufahamu wa kumjua, Mungu akupe leo neema ya kumjua. Nataka kuomba na wewe, kimbia mbele, njoo kwenye madhabahu. Mtakatifu wako, hata ambao waliookoka yamkini wapo waliokosea jioni ya leo. Baba, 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 Yesu, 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 Baba, wokovu wako Bwana ukashuke Bwana katika kusanyiko hili, kwenye mkutano jioni ya leo. Ninaomba Mungu tusikie, okoa ndugu zetu Bwana. Tunataka kunyakuliwa na wake zetu na wazazi wetu na baba zetu na watoto wetu. Baba tusikie, Baba tusikie. Oh Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Njoo hapa mbele, unaotaka tuombe kwa ajili yako, kwa ajili yako. Njoo hapa mbele, njoo hapa mbele, kimbia mwana.
Yako Mungu akusaidie, akupe ufunuo wa kuona hatari iliyo mbele yako. Huo usichana usikudanganye, sio chochote. Huo ujana usikudanganye, sio chochote. Huo uchumi ulionao usikudanganye, sio chochote. Hiyo afya ulionayo jioni ya leo isikupe kiburi, sio chochote. Wewe ni mwanadamu tu, huwezi kubadilika ukamzidi Mungu, huwezi kubadilika ukamtangulia Mungu. Wewe ni mwanadamu tu, utabaki kuwa mwanadamu. Unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji neema ya Mungu. Njoo mbele, njoo mbele. Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji. Oh, naongea na mwanadamu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu leo. Fanyika, umbika kwa sura ya Mungu, badilika leo, jioni ya leo, sura ya shetani ikutoke maishani mwako. Tunahitaji jioni ya leo upokee sura ya Yesu Kristo maishani mwako. Mwanadamu ni uumbaji wa kipekee, umeumbwa wewe kwa sura ya Mungu, wala si sura ya shetani. Jioni ya leo, hiyo sura ya shetani iliyokuvaa, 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 ilo vazi la shetani likuachie, likuachie, likuvuke. Jioni ya leo tunaomba Baba akuvike vazi la wokovu, akuvike vazi la heshima, vazi jeupe, vazi la kipendwa, vazi la kitakatifu. Mungu wa uzima, naomba sasa, hata kama wewe uliokoka sawa, kuna mahali ulishawahi kuanguka, Yesu anakuona. Yamkini kuna wamimba, umetoa mimba, watoto wanalia ardhini, hiyo damu uliyomwaga, wanaendelea kulalamika, wananungunika jinsi mama yetu alivyo mbaya na kulilia, ulikatisha uhai wa watoto wako, umewatupa shimoni, umewachimbia shimoni. Hiyo damu inalia, hiyo damu inalia. Ndiko tulikotoka. Dini yoyote isiyomkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yao ni maigizo tu, unapoteza muda tu, ni faraja za kuzikwa tu. Wakizikwa wamekumaliza. Safari ya mbele yako ni ya kwako peke yako na Mungu. Oh, rikarabakuria. Mungu tusaidie. Naomba wachungaji tusogee kwa na watu hawa. Jioni ya leo naona upako umekamata viwanja, naona upako wa Mungu wa mbinguni unatenda maajabu, unatenda makuu. Naona unafungua, naona unazaa watu upya, naona unatengeneza maisha ya watu upya, naona neema ya Kristo inamwagika mahali hapa kupita kipimo, kikombe chako kikafurike, kikatiririshe neema za baraka. Naona wokovu mkuu wenye kishindo cha Bwana unashuka ndani yako. Naona mkono wa Bwana wa kifalme umetawala mahali hapa, umekamata anga hili, uko mahali hapa kushughulika na watu hawa, kushughulika na kazi yake. Oh Mungu tusaidie. Oh Rabasaka, naomba Baba, unda roho ya toba ya kweli katika maisha ya watu hawa waliopita mbele. Siku ya wameamua kujikabidhi kwako Bwana, ili utakaporudi, hata kama ni sasa, tuweze kunyakuliwa wote. Endelea kuomba tu mwana. Hii ni ibada ya Mungu aliye hai. Ruhusu uhai wa Mungu maishani mwako. Mliopita mbele nifuatishe sala hii. Sema ee Bwana Yesu. Mliopita mbele nifuatisheni sala hii. Sema ee Bwana Yesu, tumesikia ujumbe huu wa kurudi kwako mara ya pili kunyakua kanisa. Kuna watu wataachwa, walio sio hawajaokoka wataachwa, lakini jioni ya leo tumesikia nasi tumekuja mbele zako, tunatubu kila dhambi tulizozitenda za namna zote, tunatubu toka ndani ya mioyo yetu. Tunaomba Yesu tupokee jioni ya leo kuwa wanafunzi wako. Tunaomba Yesu tuzae upya, Maisha ya kiroho kuanzia sasa, tuwe viumbe vipya, tuwe ndani yako kwa jina la Yesu. Utakaporudi nasi Bwana, usituache, tujiunge na kanisa lako. Kuanzia jioni ya leo, pokea maisha yetu. Karibu Yesu maishani mwetu, ukawe kiongozi katika maisha yetu yote. Jioni ya leo, katika jina la Yesu. Baba, najitoa uishi maisha yangu yote, uishi mapenzi yako. Ninakataa kazi za shetani, ninakataa kazi za kichawi, ninakataa roho zote mbaya, ninakataa kazi za wizi, ninakataa roho zote za kipepo, ninakataa kuabudu sanamu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakataa ya majirani zetu. Jioni ya leo tunataka Bwana utakaporudi utunyakue wote, majirani zetu wasibaki, waume zetu wasibaki, wake zetu wasibaki, watoto wetu wasibaki. Baba, tunaomba jioni ya leo tunakuja kwako kama ilivyokuwa Musa alivyosema hatuondoki, akamwambia Farao, hatutaondoka pasipo watoto wetu, hatutaondoka pasipo mali zetu, hatutaacha hata ukwato kwa shetani. Jioni ya leo tunaokoka na mali zetu, jioni ya leo tunaokoka na ndoa zetu, jioni ya leo tunaokoka na watoto wetu, jioni ya leo tunaokoka na viongozi wetu wa dini, jioni ya leo tunaokoka na viongozi wetu wa serikali za mitaa, na viongozi wetu wa vitongoji, na viongozi wa serikali, tunaokoka kwa jina la Yesu. Yesu utakaporudi, Baba, tunajiandaa kwa ajili yako Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako. Majina ya watu wote Baba tuandike kwenye kitabu chako cha uzima. Sasa tunaenda kuomba. Omba mabadiliko mpya. Naona uamsho huko mahali hapa usio wa kawaida. Hata kama maisha yako uliokoka yalikuwa ya kukatika katika, moto wa Bwana hapo ulipo nakwambia unakushukia kuanzia unyayo. Unapokea sasa miguu yenye baraka, unapokea sasa mwenendo wenye baraka, unapokea sasa hatua zenye baraka. Mungu wa mbinguni, naomba na wewe unahitaji maombi, yawezekana una tatizo lingine lote, hata kama umeokoka una tatizo la muda mrefu, njoo hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Hata kama upati watoto, hata kama una magonjwa ya kulisi, wakatangaza haya ni ya ukoo wenu. Kwa Yesu hakuna ukoo wa kibinadamu. Kwa Yesu kuna ukoo wa Mungu. Kwa Yesu kuna ukoo wa Kiisraeli. Biblia inasema hata kama ulilogwa wakakufunga nayo mafumbo akatupa kwenye ziwa, kwa Yesu Kristo ninatangaza jioni ya leo, hakuna uchawi kwa aliyeokoka, hakuna uchawi, hakuna uganga kwa watu wa Mungu. Kwa Mungu ni baraka za Bwana, kwa Mungu ni wokovu wa Bwana, kwa Mungu ni ushindi wa Bwana. Jioni ya leo nataka tuombe kwa ajili yako. Mungu akutokee wakati ninapoomba, wakati unapotabiri. Tunaenda kutabiri uzima, tunaenda kutabiri mafanikio, tunaenda kutamka neno mpya, tunaenda kutamka ushindi mpya. Hata kama ulitamkiwa laana, leo tunafuta laana. Hata kama watu walisema hautafanikiwa kwenye maisha yako, hao waliosema ni wanadamu, leo tunamuinua Mungu juu ya maisha yako. Unaenda kufanikiwa, kila kamba zinaenda kukuachia. Aliyeloga uzao wako, aliyeloga tumbo lako, aliyeloga afya yako, aliyefunga uchumi wako, aliyechora, aliyekufungia kwenye chupa, aliyekufungia kwenye kibuyu, leo kibuyu kinapasuka kwa jina la Yesu. Tunapasua wale waliofungiwa kwenye vibuyu, waliochukuliwa ndondocha, waliochukuliwa Misukule waisikie sauti hii, tunaiita misukule yote iliyo chumbani kwako ikasikie sauti ya Yesu, ije kwa Yesu jioni ya leo, ikutoke, ivunje mlango wako, ivunje kufuli lako, misukule yote ikupige jioni ya leo, ikushughulikie jioni ya leo, ukaiachie zile damu ulizozimwaga jioni ya leo. Mungu wa uzima, tunaachilia ukombozi juu ya maisha yako Baba. Tunaomba kwa ajili ya watu hao, kila vifungo, kila mateso, kila uharibifu ukawaachie. Mungu wa uzima, tunatabiri mema, tunatabiri ushindi, kila mabaya waliotamkiwa yafuta jina la Yesu. Hakuna uchawi tena, hakuna vifungo tena, hakuna uharibifu tena, hakuna utasa tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Matumbo yasiyozaa yakapokea watoto kwa jina la Yesu. Kila matumbo yasiyozaa yaliyofungika, mirija yote ya uzazi ikafunguke kwa jina la Yesu. Tunaachilia baraka za Bwana juu ya tumbo lako, tunaachilia baraka za Yesu juu ya uchumi wako, tunaachilia baraka za Yesu juu ya ndoa yako. Baba, umesumbuka kwa muda mrefu, jioni ya leo ni jioni yako Yesu kukufuta machozi, ni jioni yako. Yeah! Mungu anaenda Baba uzima kubadilisha kilio kwenda kuwa kicheko. Yesu akutokee aliyemtokea Ibrahimu kipindi cha uzee. Hata kama Mungu wa mbinguni umekaa kwa muda mrefu, unaona uolewi, unaona watu hawakuoni, unaona kama muda umepita, lakini uko muda wa Bwana, lakini uko mkono wa Bwana, uko wakati wa Bwana. Leo hii, jioni hii, wakati wa Bwana ukakutimie. Mungu akupe kibali kwa mume wako aliyemwandaa kwa ajili yako. Hata kama umesoma, uko mahali hapa umekosa ajira, lakini jioni ya leo milango ya ajira ikafunguke. Mungu anafungulia kibali maishani mwako. Kuanzia jioni ya leo unaenda kupokea habari mpya, simu zinaweza kuhitaji, utaenda kuchagua kazi za kufanya kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hii Bwana natangaza kila magonjwa, ugonjwa wa kansa, visukari, ukawachie jina la Yesu. Toka kisukari, toka ukimwi, toka ukimwi kwa jina la Yesu. Achia watu hawa. Kemea roho ya ukimwi. Ni magonjwa tu kama magonjwa mengine, usitishwe na majibu ya wanadamu. Liko jibu kwa Bwana. Toka ukimwi, toka ukimwi kwa jina la Yesu kwenye maisha ya watu hawa. Toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila laana, ugonjwa aliolisi uliopita kwenye vinasaba vya ukoo wao, ninaachilia moto, moto wa kiungu juu ya maisha ya watu hawa, ukateketeze kila vinasaba vya magonjwa alivyotoka navyo kwenye ukoo wao. Tunaachilia vinasaba vya kiungu juu ya maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu. Leo ukombolewe kwa jina la Yesu. Leo utakaswe kwa jina la Yesu. Leo ufunguliwe kwa jina la Yesu. Leo mateso basi, kisukari kukuachie, kupalalazi kukuachie, ugonjwa na maishani mwako, jua la neema, jua la baraka, jua la ushindi, jua la uzima. Jamani, huyu Yesu tunayemhubiri ni wa uhakika, ni wa ukweli. Oh, Mungu wa uzima, Yesu jidhihirishe, Yesu jifunue kwa watu wa Bwana, kwa watokee waliokata tamaa, Baba kawafariji, waliokosa milango ya kupita. Jioni ya leo tunafungua milango kwa ajili yako Bwana, apasue bahari kwa ajili yako Bwana, apasue miamba kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Miamba inapasuka kwa jina la Yesu, kuta zinaanguka kwa jina la Yesu. Kila kuta zinazozuia baraka zako zinaanguka jioni ya leo, zinavunjika jioni ya leo kwa jina la Yesu. Hatutatoka mahali hapa Bwana bila kuona, tunaondoka na ndugu zetu, tunatwaliwa na ndugu zetu. Baba, tunaomba usalama zetu. Baba, tunaomba uhai Bwana juu ya ndugu zetu. Naomba sasa upako wako Yesu ukafunike, ukafunike mkutano huu, ukafunike mkutano huu, ukafunike mkutano huu Moto, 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 moto wa neema ya Roho Mtakatifu ukashuke kama siku ya Pentekoste. Ninaita upepo wa Roho wa Bwana wenye nguvu za kiungu ukafunike kusanyiko hili, kila mtu Bwana ahisi uzima, ahisi ushindi, ahisi mafanikio, ahisi utukufu, ahisi neema, aone baraka zako kwa jina la Yesu, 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 pokea baraka zako kwa jina la Yesu, pokea uzima wako kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, ukawe mzima kwa jina la Yesu. Kile tulicho nacho ndicho tukupacho jioni ya leo kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea ushindi, pokea uwezo katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, wewe ni Mungu mkuu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Kesho tunahitaji shuhuda yale Mungu ambaye amekutendea. Usinyamaze na muujiza. Kesho njoo. Njoo hapa umtukuze Mungu. Mungu amezifungua njia zako zimekuwa nyeupe. Leo unaenda kupita mahali ambapo hujawahi kupita.